Mtazamaji wa Aminifu TV, karibu uweze kushuhudia lakini pia kushiriki ibada ya sakramenti ya ndoa katika parokia mpya kabisa ya Kipunguni ya Mtakatifu Thomas wa Aquino tarehe 24 ya mwezi Julai mwaka 2022 na Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki ya Dar es Salaam Mhashamu Thadeus Ruwaichi, na ambapo ndoa kadhaa zilifungwa siku hiyo, lakini pia ilikuwa ni siku ambapo watoto walipokea sakramenti ya kipaimara. Basi yote haya ni unaletewa na Aminifu TV, na usiache kusubscribe ili uweze kuendelea matukio mazuri mengi kama haya.
Lengo la ndoa ni nini?
Lengo la ndoa ni kuishi pamoja na kutengeneza familia iliyo bora.
Vema. Lengo la ndoa ni kutengeneza kanisa la nyumbani ambalo ni familia ya baba, mama na watoto. Basi Mungu awabariki katika haya. Wale watakaofunga ndoa leo wajongee mbele.
Mimi Jacqueline Kazola.
Mimi Boniface Chacha Mgaya.
Je, kama mlivyojibainisha kila mtu kwa jina lake, mmekuja hapa kwa hiari kufunga ndoa bila shuruti? Basi je, mko tayari kuwapokea watoto ambao mmeshajaliwa na Mungu na wale ambao Mungu atapenda kuwajalia na kuwalea kama ilivyo amri ya Kristo na kanisa lake? Basi kama mko tayari kufanya hivyo, peaneni mkono wa kuume, mbaki mmeshikamana mpaka mtakapotoa ahadi.
Joyce Benedicto na Bujwanga,
Na kupokea uwe mke wangu,
nakupokea uwe mke wangu
na naahidi kuwa mwaminifu kwako
na ninaahidi kuwa mwaminifu kwako
katika taabu na raha,
katika taabu na raha,
katika magonjwa na afya,
katika magonjwa na afya,
nikikupenda na kukuheshimu
nikikupenda na kukuheshimu
siku zote za maisha yangu.
siku zote za maisha yangu.
Mwite mume wako kwa jina.
Elisha Mbarikiwa Mkukie,
Na kupokea uwe mume wangu,
na kupokea uwe mume wangu,
na naahidi kuwa mwaminifu kwako
na naahidi kuwa mwaminifu kwako
katika taabu na raha,
katika tabu na raha,
katika magonjwa na afya,
katika magonjwa na afya,
nikikupenda na nikikuheshimu
nikikupenda na kukuheshimu
siku zote za maisha yenu.
siku zote za maisha yetu.
Makubaliano yenu mlioonyesha mbele ya Mungu na kanisa, Mungu mwenyewe ayabariki na kuyadumisha. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe. Mungu Mwenyezi, umependa muunganiko kati ya mume na mke uwe kielelezo cha upendo wa Kristo kwa kanisa lako. Tunakuomba uzibariki pete hizi watakazovikana maharusi hawa, daima wakumbushwe wito wao wa kupendana na kuishi kiaminifu siku zote za maisha yao. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mwanamume, mvike mke wako pete, mwambie, mwite kwa jina kwanza.
Helena,
Pokea pete hii.
pokea pete hii,
Kila mmoja pokea pete hii,
pokea pete hii
iwe ishara ya uaminifu wangu
iwe ishara ya uaminifu wangu
na mapendo yangu kwako.
na mapendo yangu kwako.
Kwa jina la Baba
Kwa jina la Baba
na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
na la Mwana
Amina. Haya, kina mama, mwavike waume zenu pete, kidole mkono wa kushoto, kidole cha pete. Mwite mumeo kwa jina, mwite mumeo kwa jina. Pokea pete hii iwe ishara ya uaminifu wangu na mapendo yangu kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Sasa mtakiane amani.